Anatoka kanisani anaenda kutwanga mke, amechelewesha kupika chakula. Unajua wanaume si tukoje? Yaani wanaume mnaweza mkatoka wote safari, mkifika nyumbani amekugeuka kama vile hamkuwa wote. Wanaume ndio maana wakati mwingine Mungu alisema, hey, si vema kawe peke yake. Kwenye ndoa jana nimewaambia wamama, ili ufaulu kuishi na mwanaume vizuri, uokoke wokovu wa aina mbili. Wokovu wa kwanza wa dhambi, Yesu akukomboe kwenye dhambi. Wokovu wa pili ni wa kuishi na mwanaume. Na wenyewe uokoke, na wenyewe ni salvation. Kwa sababu kuishi na mwanaume ni kiumbe ambacho kinahitaji neema. Upewe akili ya ziada. Mungu akuondolee makasiriko, visirani, si hasira, ili ufaulu kuishi na kiumbe huyu. Vinginevyo uta give up. Yaani mnatoka wote safari, mkiingia ndani amekugeuka kama hamkuwa wote. Utasikia sasa chai, chai. Anajua kabisa hukusafiri na jiko mkononi. Anajua kabisa hukusafiri na viberiti. Anajua kabisa, lakini amefika ndani amekugeuka. Wanaume, nilisema wakati mwingine angalia. Yaani mama mjamzito tumbo liko kule. Huyu mwanaume halioni tumbo. Anataka hudumiwe, kitoto kihudumiwe mle ndani na yeye ahudumiwe nje. Ndio maana nikamwambia mama, usipoomba wokovu wa pili kuishi na mwanaume, utakuwa wanaume wote watakuwa wanakushinda. Sisi Mungu tu ndiye anayetujua. Alishatuhurumia. Sasa we kama huna huruma ndio utakuwa unateseka. Mungu alituhurumia akasema, hey, huyu si vema we peke yake. Haleluya. Sasa kweli huyu mtu kama sio upagani upo kichwani, unaanzaje? Mtu wa Mungu uliokoka uliyebadilika, unapiga mke. Unaenda kwa waganga wa kienyeji. Maana upagani bado upo kichwani.